Na mwingine kauliza swali hapa kwa njia ya klipu. Mukhtasar wa swali lake ni kwamba ukisoma Qur'ani kuna aya za bishara zile, wabashiri ladhina amanu, kwa mfano kama hizo, na kuna aya za adhabu. Kwa hivyo ukianza aya za ishara, aya za ishara ukianza hapo hapo katikati kwamba usome bismillah, mwingine usome bismillah, usome a'udhu billahi. Mukhtasar wa swali lake kifupi ni kwamba ni hivi ilivyo, ni kwamba husomi bismillah popote ambapo haipo. Iko unaanza kusoma Qur'ani na wewe umeanza katikati unasoma a'udhu billahi, halafu unasoma unaendelea kusoma, hakuna bismillah. Bismillah ni aya unaisoma pale ambapo ipo, lakini kwa mwenyewe unaona kwamba watu wengi wanapenda na ni vizuri. Kama ndo kwanza umekaa unataka kusoma, basi anza bismillah na sura al-Fatiha kwanza. Soma sura al-Fatiha, a'udhu billahi, bismillahir rahmanir rahim, soma sura al-Fatiha umalize, halafu nenda zako, endelea katika sehemu yako ile uliofika mwenyewe kule. Unaweza kufanya hivyo ikiwa mwenyewe haja yako lazima usome bismillah, lakini pahala ambapo kwamba bismillah haipo haisomwi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Lakini usisahau kupiga a'udhu billahi. Mefahamiana eh? Naam.